Okay, asante sana. Naomba tujifunze kitu kimoja hivi, tujifunze kutengeneza brush. Yaani brush yako mwenyewe unaweza design brush afu unaweza ukaitumia. It's simple sana. Njoo hapa nafungua kwanza new layer. What? Yes. Fungua hapo new layer, kisha fungua new layer, kuja hapo kwenye hii brush, alafu ongeza opacity full, then kama hapa flow itakuwa iko chini na itaongeza. Alafu unakuja na right click, utakuja hapa unaongeza hardness itakuwa full. Ya, alafu unaanza click hapa. Click. Alafu unapunguza size ya brush yako. Punguza. Click hapa na hapa. Punguza. Alafu punguza tena. Mfano kama hivi, alafu unakuja unaongezea bana huko hivi. Yaani ni mwenyewe na design unavyopenda, uta design ndivyo vitavyotokea. Alafu kishamaliza hapa. Ukimaliza tu unakuja hapa isibelo ka hide kwanza hii. Kisha hide, then unakuja hapa edit, click edit, shuka moja kwa moja mpaka hapa. Nakwambia define brush present. Click. Kisha click rename brush yako. Andika kwa mfano, andika Danson brush. Alafu una click OK. Kisha click, imeshatokea brush yako kama hii hapa, unaiona kwa kutumia unaweza kutumia tu hivi. Hii ni brush ambayo mwenyewe umedesign, unaweza kaitumia katika mtindo wote ule. So hiyo ni brush yako. Vile vile ukija huku click kwenye hizi brush utaikuta huku brush ya hii hapa imekaa namba 114 hii. Kwa hapo unaweza kaitumia hapa uka click hapa ambayo ni hii, au unaweza uka edit ukapunguzia hivi, kuongeza space, kwa hiyo ikawa inatoka hivi, au ukaja uka click dynamic color ikawa inatoka hivi, mfano kiclick kwa ivuta hivi. Yes. Okay, asante sana. Taendelea kuwa na mimi, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike, comment ili twende pamoja.